Finally tunaweza pumua, lakini pia ndo hustle imeanza. Umeelewa? Kuna video za kushutiwa, kuna promo na vitu kama hivyo. Yeah.
Okay. Album yako ya Grace album ni album ambayo tumekuwa tukisubiri kwa muda mrefu sana, na utambulisho wa kazi ambayo uliweza kuitoa kwa ajili ya kuweza kuintroduce to album is an amazing hit ambayo ulifanya na Rayvanny.
Yeah.
Before we proceed discussing the album, labda kwanza, what inspired Asante, the song?
Rayvanny. Asante. Kuna line ambazo unajua imefika wakati ambao siimbi sana, watu hawaelewi kwa sababu mziki wangu umekuwa.
Eti.
Naweza imba line mbili tu lakini zikawa na maana kubwa sana kwa wale watu wenye uelewa wa kutosha. Kama kwenye mziki unasema kupendwa ni baraka, uwe maskini au tajiri, mwisho wa siku ushindi mkubwa, furaha na amani. Kupendwa ni kwa neema, kuna walojaliwa mali, ila ndo sasa wamepungukiwa mapenzi. Yaani oh, nimeshaimba hapo, nimemaliza, unajua.
Umeeleza vitu vingi sana,
Nishamaliza, yani katika hizo line nne, yani kuna mambo mengi ambayo nimesema. So
labda kwa mtu ambaye haelewi maana za ndani kama zipo.
ndio hiyo sasa, umeelewa. Yaani nachomaanisha ni kwamba kuna watu ambao maisha yetu yamepunguzwa, it has been reduced to money. Yani kila kitu kimepunguzwa kikaletwa kwenye level ya hela, lakini watu wanasahau kwamba success, kuna vitu vingi katika kwenye success, umeelewa.
Mapenzi, pesa.
Kuna watu ambao wamefanikiwa kwenye ndoa, umeelewa, ambapo wewe haijalishi una pesa ngapi, hutawahi pata ndoa kama yao, umeelewa. Ya, kuna watu ambao wamefanikiwa furaha, na hata wewe uwe na pesa ngapi, hata uwe na mabilioni ngapi, hutaiona furaha ya wale ambayo, umeelewa, kile ambacho wako nacho. So kuna mafanikio kwa vitu tofauti tofauti, lakini maisha yamekuja yakapunguzwa, it has been reduced to pesa. Yani kila mtu anaona yani wewe maisha kufanikiwa ni pesa tu, umeelewa. So kuna vitu vingi.
Mahusiano pia yamekuwa ni pesa, kama hana kitu unamsusa.
Kuna watu wamefanikiwa kwenye mahusiano, pesa hazihusiki bro, na hata uwe na pesa ngapi za kwenye dunia huwezi kuifikia, umeelewa.
Okay. Is this an experience maybe ambayo wewe binafsi umeipitia?
Yeah. I'm telling a lot of stories but you guys ain't paying attention, bro.
Umependa? Who said you don't pay?
Mmekuwa mko busy. No, I'm just letting you know for real. Like mmekuwa mko busy mnasema Otile amepotea, Otile. Je, mnasikiza nyimbo ambazo nazotoa kweli siku hizi? Mnasikiza nyimbo kama inaitwaje ile ngoma nimefanya na Ruby? One Call. Do you even listen to what I'm saying though? Do you even listen? Nilipotoa One Call, watu walikuwa nyimbo gani? Sasa hii ndo ngoma ina grow. Sasa hii ndo watu wanaielewa kwamba walikuwa wanasema.
Wanaelewa jamaa kwa amezungumza vitu deep. Ndani kuna vitu vya maana vingi ambavyo anavizungumzia.
Umeelewa? So yeah bro.
Anyway, tunakuja kudadavua zaidi, na pia nitakupa nafasi ya kuweza kuinteract na Otile, na isitoshe pia nitakupa nafasi ya kuweza kufahamu kila alichomaanisha especially katika album yake. Album ya Grace ni album gumzo ambayo yeye mwenyewe alitangaza akasema kwamba isipofanikiwa anaacha muziki.
Easy.
Tunakuja kufahamu. Usiende mbali mtu wangu. Hii ni Mseto na kama kawaida nakukumbusha Say, moja kati ya kazi ambazo zimekaa kwenye album ambayo sasa hivi inazungumziwa sana tu, nazungumzia Grace.
Easy.
Ni album ambayo imefanywa na Otile Brown ambaye tuko naye kwenye Mambo Mseto. Welcome to the show once again, round hii hapa ya tatu tukiendelea kudadavua kazi.
Appreciate you, brother.
Unajua hii ngoma African Woman inaleta hisia nyingi sana na pia inaleta kumbukumbu ya vitu vingi sana.
Yes, yeah. Yeah.
The fact that you're celebrating an African woman, the fact that you have a manager who is a lady, amazing.
Yeah. Is a lady. Thank you, bro.
Amazing.
Thank you.
So hii ngoma ya African Woman, what's the story behind the song?
African Woman is me just appreciating our women. I think dunia hii yani bila wanawake haisongi. Haisongi mzee.
Ndio kila kitu.
Umeelewa? Hatungekuwa watu wenye ambition, umeona, hatungekuwa tunapambana, kuna pasingekuwa wanawake.
Yeah.
Maana unajua wanawake pia ndo mwanzo wa familia.
Yeah.
Umeelewa? Maana inamaanisha utapata watoto na unazidi ina maana you need to hustle, bro.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Ili upate kufanikiwa, ili watoto waende shule and all.
Yeah.
So yote inaanzia kwa mwanamke.
Okay.
Yeah.
Na ukachagua kufanya kazi na Eddie Kenzo.
Eddie Kenzo. Yeah, man, he came through, eh?
Why Eddie Kenzo? Mbona Eddie Kenzo?
I think kwa wakati, umeelewa. Wimbo una story nyingi ila singependa kuizungumzia, ila I just feel like the time was right. Umeelewa, cause nilimcheki Na wimbo mwenyewe aliupenda. Cause niliwaza sana. Unajua African Woman ni sound nyingine tofauti nyumbani, lakini umeelewa, it's so musical. So nilikuwa nimewaza sana nitamweka nani humu ndani. Lakini kitu ikaniambia kwamba vipi, tukajadiliana.
Na manager Mumbi.
Akasema vipi, akasema vipi Eddy Kenzo? Akasema ndo yeye. So nilipomcheki one time na yeye pia akawa ameupenda wimbo, ikawa.
Aha. Aha. Okay. Talking about an African woman na wewe kuamua kufanya kazi na kusimamiwa na mwanadada, kitu gani kilikufanya ukasema bwana hapana?
Yeah.
Kwa sababu ulikuwa na manager mwanamume Noriega, alafu ukaamua kusimamiwa na mwanamke.
Yeah.
What led to that? Nini ilikufanya uamue hivyo?
Ni kwa sababu nilikuwa nimetengana na Noriega, alafu yeye namjua muda yani. Umeelewa?
Mumbi sasa.
Mumbi tunajua ni marafiki yani toka long time. So mimi tofauti tu na mtu kukua na qualities za manager, pengine amesomea kumanage msanii, artist management.
Aha. Aha. Aha.
Kwangu mimi haitoshi tu kumfanya manager. Mimi kuna vitu ambavyo ni muhimu kwangu, hivyo vitu vingine tutajifunza mbeleni. Kuna vitu ni nidhamu yako, wewe ni mtu ambaye do you stand for something, umeelewa? Yaani wewe ni mtu aina gani? Ni mtu mwenye hekima za kutosha, umeelewa? Ni mtu mwenye utulivu, ni mtu ambaye are you a woke person, umeelewa?
Okay.
So kulingana na urafiki wetu wa muda tunapigaga story nyingi sana, na niliona ni mtu ambaye tunaweza endana naye kwa kiwango fulani.
Okay. Oh, okay.
Naam.
Labda kwa asiyefahamu, kitu gani kilipelekea wewe na Noriega kuamua kila mtu kushika hamsini zake?
Noriega, that's my guy, umeelewa? Huyo ni jamaa wangu, muda tumefanya vitu vizuri pamoja and all that. But ilifika wakati nilihisi pengine alitaka kukua his own boss. Umeelewa? Wakati mwingine mnafanya kazi sana. Mwanzo nataka I just want to give you a special shout out by the DJ Flash, umeelewa? For you guys being locked in for such a very long time, because it takes a lot of humility, it takes a lot of understanding.
Yeah.
Umeelewa? Kuelewa kiwango fulani ili mkae kwa muda mrefu namna hiyo, kwa sababu kuna time huwa inafika ambapo kwamba mwana kama Flash anasema, "Ah, mimi sasa mimi pia nataka kuwa dingi kivyangu." Umeelewa? But you can all still have an understanding and still get the money. Umeelewa? Kwa sababu ni stage ambapo kwamba unakuta kwamba the people who wakifika kwenye hiyo stage wako tayari to fumble the bag just because they are on their feelings and they feel like, umeelewa?
Okay. Ah.
Ambayo sisemi kwamba ndio kesi. Mimi nilihisi tu anataka kukua his own boss, anataka kujisimamia, anataka kufanya mambo yake.
Kujisimamia. Aha.
Na ni kweli tulivyotengana, niliona ndo kitu alichokifanya, umeelewa?
Ah.
Niliona amepata wasanii wake, na ana hustle na anamwombea.
Ah. Si kwamba ulikuwa na changamoto ya pesa.
Amna. He's a very good guy.
Aha.
Umeelewa?
Mbona hukutaka kumkeep?
One thing
Mbona hukutaka kupigania kumzuia abaki kuendelea kukusimamia kwa sababu
about Noriega is one of the most loyal people I've ever in terms of stories za hela. Ni mtu ambaye yani mwaminifu sana. Hatujawahi kugombana hata siku moja.
Aha.
Issue ya hela.
Aha.
Umeelewa?
Aha.
Kusema kwamba sikutaka kumkeep, mimi kabla nikuachilie, mimi watu wangu nawapenda sana. Umeelewa? Na watu wangu nilianza nao kitambo, wengine niko nao. Bodyguard wangu alioa juzi ndo pengine sasa hii unaona siko naye sana kwa sababu nampatia muda wake wa mavacation na vitu kama hivyo.
Niliona. Yeah. Yeah.
Lakini mimi ili if I'm locked in with you, yani mimi kukuachilia ni ngumu mzee.
Aha.
Yani ukiona nimemwachilia mtu tumefika point of no return, kwa sababu huwa nimeweka kikao kama mara tano. Nikikuuliza, yani nikimuuliza huo mtu tatizo ni nini ili tulitatue.
Oh, so ulijaribu kumzuia asitoke.
Umeelewa? Siwezi sema kumzuia maana yeah, nilijaribu
Lakini ulijaribu kuongea ili asi
kwa sababu inafika wakati unahisi pengine mwana ambaye pengine umepambana naye unakuta kwamba ile concern pengine haipo, ile morali iliyokuwa haipo.
Ah.
Sasa hata tukiwa tunapanga vitu unakuta ni kama yani namsukuma, umeelewa?
Ah.
Na sisemi kwa ubaya, ni vitu vinatokea, ni kawaida.
Aha.
Na inachukua busara na hekima za kutosha ili wewe ukubali na useme kwamba mwana njoo, kwa sababu ikiendelea hivi itafika mahali ambapo tutavurugana vibaya.
Ah.
Mimi nahisi kwamba umefika tu ambao unahisi kwamba unataka kukua your own boss and stuff, which there's nothing wrong about that.
Ah. Aha. Aha. Aha.
So I'ma bless you, bro. Umeelewa?
Oh, so wewe ndio ulimuita kumwambia naona tumalize kazi.
Yeah, baada ya kuzungumza kwa muda sana and all that.
Wewe enda kivyo? Ah.
Yeah, so
Ah, okay. Do you miss his uwepo wake na mchango wake? Unaona kwamba labda angekuwa kuna vitu angevifanya tofauti?
Obvious,
Yeah.
because one thing I'll tell you about me, I'm emotional intelligent, bro. Very. Umeelewa? So, and him is a very smart guy, book wise. Umeelewa? Is a very, so mimi ni street mzee. Alafu tuliungana na tukatengeza kitu fulani hivi amazing.
Amazing kwa kweli.
Umeelewa? Yani tulikuwa tumeelewa game. Umeelewa?
Kinoma.
Uelewa wetu wa game ni tofauti. Yani ndo mimi mpaka leo hii mimi najiamini sana bro. Maana vile tuliungana tukajenga imani na tukaangalia kitu inavyoenda and all that, imenifanya mpaka leo hii yani mimi niko na imani yangu tulivu na sina wasiwasi and all that.
Aha.
So na miss sana, lakini it is what it is at the end of the day.
But you're cool? Like, do you guys talk?
Yeah, I'm good. I'm good. Hatujazungumza muda. Yeah, but
Hamna ushikaji huo wa kuongea kama zamani?
yeah, I understand him. Umenelewa? I understand the way he is because like I told you, if you're locked, I don't know.
Ama na kinyongo?
I know I never hold grudges, bro. You know, I teach lessons.
Ah.
Yeah, never.
Do you feel like kuna mahali alikukosea?
Hapana, siwezi sema nilikosea, lakini nahisi aliniangusha.
Oh, alikuangusha.
Yeah.
Anyway, but you are a beautiful lady. Hey, and I think you're the only artist in, is it Africa, ambaye uko na manager ambaye ni mrembo.
Yeah, man, Mumbi is doing her thing.
Mumbi, naomba angalau Mumbi angalau sema neno.
You know.
Meneja akagi kimya.
Yeah, let them hear your voice.
We want to hear your voice. Hebu mwekee microphone vizuri. Mumbi, it's a pleasure to have you on Mseto.
Thank you. It's a pleasure too.
Umemjua kwa muda gani?
Ah, miaka mingi.
Kama takriban?
Ah, labda 4. Yeah, labda 4.
Aha. Alipokuambia kwamba nataka uwe meneja, ilikuwa ni kitu ambacho mlikuwa mmekijadili kabla ama ulichukuliaje?
Tulikuwa na mazungumzo mengi. Haikufika tu kuwa ati leo ndio umekuwa manager.
Ah. Ah.
Yeah.
Okay. So huu manager ni kitu ambacho ushai practice before? Ushai manage mtu, ushai manage msanii?
I've never managed an artist, but I've been a manager before.
Ah. Four.
Yeah, the corporate world.
Aha.
Yeah.
So you're still in the corporate world.
No, I'm not in the corporate world anymore.
So right now your focus is
Yes. My focus, Otile Brown and the music industry.
Otile and Otile bas. Ah.
Yes.
Kuna watu baada ya Otile kusema amekuchagua wewe, kuna watu walianza kutoa madai wakisema ama labda kuna kitu zaidi ya umanager.
Yes.
Labda unifahamishe.
Hapana, hakuna.
Kuna vile unampenda tofauti?
Hakuna, hapana.
Like for real?
La.
Eh.
He's a cool guy, but it's just work and business.
Eh. Eh.
Yeah.
Eh. Otile.
Kwa nini mbona muamini jamaa? Mbona muamini? Tatizo liko wapi jamaa?
Unajua nilikuwa naongea na mtangazaji mmoja hapa wa televisheni baada ya kujua kwamba unakuja na nafikiri alikuwa amekuona na huyu dada akasema, Otile ana meneja mrembo namna hii, unamwambia hamna kitu.
Hamna cha ajabu.
Angependa kusikia.
Hamna cha ajabu bwana. Hamna.
Wala hujawahi kuwa na hayo mawazo. Kwa mkweli usiogope kuongea.
Kweli.
Wewe unamchukuliaje udemu?
Msichana mzuri. Umenielewa, lakini mimi kinachonifurahisha yeye ni yani ukomavu wa akili na mawazo yake.
Wow.
Yeah.
Lakini mapenzi, mahusiano, hisia hamna. Hata mkiwa wawili tuseme mmebaki nyinyi wenyewe peke yake mko kwenye shughuli.
Yeah, we can't fumble the bag though.
Eh?
We can't fumble. Mimi nakaa mtu yani wa kuja kufumble bag.
Sisemi kwamba unakaa mtu wa kufumble bag, but wewe ni mtanashati as well.
No, but you know what that leads to though.
What if it happens?
Hmm?
What if it happens?
Yeah, wala.
Eh? Hebu ngoja nimuulize Mumbi. Mumbi, what if it happens? Yaani itokee tu kwamba mko kwenye shughuli huko nchi za nje, alafu mmejipata wenyewe.
What if it happens like?
Sioni ikifanyika, lakini ya Mungu, wanasema ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai.
Kwa hivyo ikitokea na iwe
Bas, you know, yeah, you know.
wakati sema mfano watoto wa kike wanamkaribia karibia, do you feel anything?
No, I don't. That's his work. It's honestly, we're just working.
I like that. Anyway, I'm just pulling your legs niweze kupata undani zaidi, but if it happens, insha Allah.
Yeah.
Lakini cha msingi ni kwamba Otile amesema ni kazi wanafanya.
Yeah.
Anyway, ningependa Otile utuambie ngoma ambayo ungependa tusikie next
Ngoma next ningependa Baraka the Prince na mimi, Umenipendea Nini?
katika album. Umenipendea nini?
Naam.
Alright, utakuja kuizungumzia zaidi. Stand by msikilizaji. Otile Brown is in the house. Album yake ni Grace. Kama bado hujaweza kuicheki, ipo kwenye platforms, mwambie Otile. Ipo kwenye
Yeah, all platforms kote, yani kote, Boomplay, YouTube, yani popote pale utaipata.
Alright, stand by. Usiende mbali mtu wangu, hii ni Mambo Mseto. Nimependa jinsi ambavyo Baraka the Prince, unajua Baraka the Prince anakuwa na sauti fulani unique.
Sauti fulani hivi, yeah.
Very unique.
Mad.
Unajua sasa ukichanganya na sauti yako yani it's amazing. Umenipendea nini?
Umenipendea nini?
Ah! Tafakari, umenipendea nini? Unajua kuna watu wengi wanakuja kwenye mahusiano wanashindwa, huyu alinipendea hela, alinipendea jina, alinipendea kitu gani?
Yeah.
Unajua?
Ndo useme sasa.
Eh?
Ndo aseme sasa amekupendea nini?
Anyway, round ya tatu Mambo Mseto kama kawaida. Otile Brown is here. Grace is the name of the album. Kama hujapata kuicheki kwenye platforms zote ipo sasa hivi, na ni ngoma ambayo kama unavyosikia kwamba ina utamu, ina vitu vingi sana vitamu.
Yeah.
Hivi nikuulize Otile, ushai itisha msanii collab na akakunyima?
Yeah.
Kwenye historia yako ya muziki?
Mmoja. Lakini mimi huwa nikiitisha collab, yani nikiwa na tu ile mimi husomaga energy, I'm big on energy. Nikisoma tu energy fulani, mimi huwa naachana nayo. Ndio maana unaona sina collab na watu wengi, umeelewa? Kwa sababu mimi ni straightforward sana. Mimi hata wasanii chipukizi wakiniuliza collab, mimi huwaambia sitanyamaza. Kama siwezi nakwambia tu, mazee mimi sasa hivi no. No, lakini sasa kuna wasanii wengine ambao pia wana operate jinsi wanavyo operate ambao lazima pia uheshimu and all that. Yeah.
Ukiwa chipukizi ama wakati huu umekuwa superstar?
Nikiwa chipukizi. Yeah. Lakini hata sasa hii kuna wengine ambao pengine naishi sometimes ni kama taki, lakini hawawezi kusema, si kila mtu.
Nani ushaijaribu kutaka kufanya naye kazi na bado hujafanikiwa?
Siwezi.
Sisemi kwamba umtaje mtu, but nani umekuwa ukijaribu na itafanyika, sijasema haitafanyika, lakini nani ambao umejaribu?
Yeah. Au unanitega, unanitega.
Sijakutega. Nani ambao umekuwa ukijaribu?
Siwezi sema, lakini wanajijua.
Eh?
Wanajijua mwisho wa siku. I feel like it's bigger than us. Umeelewa? Mimi story ya siwezagi kumassage ego za watu ikija kwenye mziki, kwa sababu mziki for me is free spirit.
Aha.
Nahisi kwamba ukitaka kuanza kuileta politics nyingi, nahisi kwamba unaharibu. Kwa sababu lazima I have to come in with my clear mind.
Ah. Ah.
I don't have to come in manipulating anything.
Ah. Ah.
Kwamba lazima nicheze card zako ndo tufanye collab and all that. Me, I don't believe in that. Umeelewa? Najua lazima mziki saa zingine huwa na ujanja ujanja mwingi, lakini mimi hivi tu ninavyo operate na imenisaidia, yeah, since then and all that.
Mimi siku zote huwa najiambia Otile akija kukaa na Platnumz zinaweza kuwa kitu kikubwa sana. Hivi hujaijaribu kuongea naye?
Yeah. Bado.
Eh?
Bado, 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 bado. Yes, sijawahi kabisa kuongea naye.
Haujapata kusema naye? Hamjawahi kabisa kuongea?
Hatujawahi kutana, hatujawahi wasiliana kwenye simu, hatujawahi hata kwenye DM, hatujawahi ongea.
So mnafahamiana tu lakini kuongea hamjawahi.
Yeah. Hatujawahi.
So hujafikiria tu kumtafuta ama unaona kwamba labda
Sijafikiria, alafu naamini kila kitu ni kwa wakati. Umeelewa? Yeah. Kwa sababu mi collab zangu huwa ni legendary. Umeelewa? Ukiangalia Harmonize kitu tulichofanya naye Alikiba in Love. Yeah, ni vitu ambavyo yani si vitu vimelazimishwa, umeelewa? So kwa wakati it happened.
Okay. Umefanya vitu vingi sana vizuri.
Yeah.
Kitu ambacho najua siku zote, unajua hii albamu yako ambayo umeitoa umeizungumzia, na nakumbuka last year ulisema kwamba hii album ya Grace isipofaulu utaacha muziki.
Yeah.
Why did you say that?
Kwa sababu for my sanity, umeelewa? Ni zaidi tu ya watu wanaofikiria. Unajua watu wanadhani ni politics ama na vitu kama hivyo. Mi mziki una mambo mengi manze, mziki ni mental. Unaona kesi nyingi za watu wanaokimbia wazimu, watu wanaoingia depression ya kina nani? Si wasanii.
Yeah.
Yeah, so yeah, niliona kuna muda mziki ulibadilika.
Na ikawa ni wave fulani ambayo mimi sikuwa nafurahia.
Okay.
Yani mziki wa kawaida, yani unaweza pigwa hype, yani watu wakakubali and all that.
Na hauna vigezo.
Na pengine ukaimba nyimbo ambazo zina impact kwenye jamii na ikawa pia ni ngoma nzuri, umeelewa, lakini watu wakaichukulia poa and all that. Na mimi ni mtu na invest sana kwenye kazi yangu. Mimi unaona video zangu zote nasafiri nje ya nchi.
Yeah.
Umeelewa? So ilifika toka nikaona, is it really worth it though?
Ah.
Umeelewa? Is it really worth it doing this and all that just for my sanity? Mwanamuziki una mambo mengi, tunapitia mambo mengi. Sisi ni binadamu, wasanii si binadamu bro. Tunapitia, tunafikiria, tunawaza, tunahisi.
I understand. Yeah, na watu mafans nao wana tabia ya kuongea.
Mtu unaweza kuwa kama shabiki unaweza kuwa umemake comment fulani hivi, wewe unaichukulia ni kawaida, alafu unaiwaza ni kama Otile kwa kiwango chake kile, hii haiwezi mchoma kwa sababu ni mtu amefanikiwa.
Ikakuchoma. So maneno ya watu huwa yanakuchoma.
At some point, me I know
Ushaishika simu hivi ukawa depressed, yani kulingana na maneno ya watu kwenye mitandao.
siwezi kataa at some point kwa sababu siku hazifanani. Kuna siku ambayo you just woken up on the wrong side of the bed.
Yeah.
Yeah, and it doesn't, as much as unajua unajijua wewe ni nani na unajua si ukweli, at some point inaweza, umeelewa. So sisi huwa ni punching bag kwenye industry.
Inakugasi.
Yani mtu anaweza amua tu ya kusema kitu chochote, yani alivyoamka anaweza amua iko na mafeelings zake, anamtupia msanii kwa sababu you are the public figure.
Ah, kutupia wewe. Anyway, sasa hivi watu wamezungumza sana kuhusiana na MCSK.
Yeah.
Ni kitu ambacho pia kimesababisha fadhaa na wasanii wengi wanakuwa hata depressed kwa sababu ya kipato ambacho wanapata.
Yeah. Yeah.
Nimeona kwamba you are one of the highest paid artists in Kenya.
Yeah.
Highest viewed kwenye mitandao, highest paid katika mziki wa kizazi kipya huu hapa. Kuna nini moja ambayo ilipostiwa na KECOBO ikionyesha kwamba pesa ambazo ulipewa juzi kati na MCSK sio kiwango cha pesa ambazo ulizistahili.
Yeah.
Ningependa maoni yako binafsi kuhusiana na pesa ambazo ulipewa na kile ambacho kinaendelea kwenye tafrani ya MCSK na wasanii.
Man, me I don't know bro. Yani imefika wakati ambao kwamba yani sijui, hatujui nani wa kumlaumu mwisho wa siku. Umeelewa? Kwa sasa hivi unajua nimepitia MCSK nikawauliza kwa sababu mimi niko na timu ya nini wanasheria.
Umeuliza kuhusu historia ya pesa ambazo ulifaa kupewa?
Lakini nikaambia mwanasheria, nyinyi endeleeni na kazi yenu, lakini nataka nipitie tu niulize, nataka nikutane na mkubwa nimuulize.
Alikwambia Ezekiel sasa.
Ezekiel hakuwa, lakini mwakilishi wake sasa
Walikwambiaje?
ananiambia ati hiyo taarifa iliyotolewa sio taarifa sawa.
Aha.
Nikamwambia, nikamuuliza kwa nini taarifa iko kuwa ni sawa wakati hiyo taarifa inayotolewa ni watu ambao mko na ushirikiano na nyie, hata mlikuwa hapo hiyo taarifa ikitolewa na mkawa mnakuwa questioned hapo hivyo kwenye TV mkiwepo. So itakuwaje useme kwamba ati sivyo?
Okay.
Umeelewa? Lakini mi yote nimewachia wanasheria waifuatilie na all that.
Okay. Do you support kwa sababu Nonini amekuwa kwenye mstari wa mbele sana kwa muda mrefu sana, miaka mingi akipigania haki zenu kama wasanii, na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba sio kila msanii ambaye amejitokeza kumuunga mkono waziwazi. Do you support Nonini?
Niliona hizo comment.
Do you support Nonini?
Niliona I support him, but the thing is kama vikao tumefanya. Wajua watu waelewi bro. Kama ni vikao tumefanya vingi. Umenielewa? Tumezungumza bro. Hao wakubwa tumekaa nao tukazungumza mkutano baada ya mkutano. So hatuoni mabadiliko yoyote. So hapa ilipofika it is either iwe ni a personal issue, tujue tuna deal aje. Umeelewa hii situation, kama serikali haiwezi kutusaidia, tujue tuna deal nao vipi. Umeelewa? Kwa sababu imefika hatua ambayo kwamba yani ukimwona mtu ameamua kuchukua laki zako 6 na akakupatia katika laki zako 7 ni 20. Yeah, amekupatia, amechukua laki 6 na ameamua kukupatia laki 1 20. Ina maana yani yeye kwake anawaza kwamba hakuna chochote utakachofanya.
Okay, kwa hivyo sheria umewachia wanasheria wafanye kazi yao.
It's bad.
Okay. Umementor, kuna wasanii ambao wanakuwa credited na jina lako. Msanii mmoja ni Lexil.
Yeah.
Actually wewe ulinitambulisha kwa Lexil. Wewe ndio uliniambia bwana mzazi, kuna huyu kijana mshike mkono.
Yeah.
Hamko pamoja sasa hivi.
Yeah.
What's up? What happened?
Hatuko pamoja kwa sababu yeye alitoka kaenda na Noriega.
Yeah, ndo Noriega, no msanii wa Noriega sasa hivi. Unaelewa, ambao anawatakia kila la heri. Sikuwa naye kwa muda kwa sababu kuna wakati corona, unakumbuka corona ilipoingia ni baada ya kumsaini. Corona ilipoingia alikuwa sana bench, alafu resources zilikuwa chini.
Okay.
Kusaini mtu si rahisi mzee. And hapo ndo kidogo kulikuwa na break kwa sababu nilihisi kwamba itakuja kukuwa ni lawama na ni jukumu fulani, responsibility fulani ambayo iko juu ya.
Yeah.
So najua ilimvunja moyo ama, but nilijieleza kutosha. Nikamwambia mimi niko hapa. Cause tulikuwa tuelewi hali inaenda kukuaje na ile corona.
Okay. Kwa hivyo sema changamoto za kifedha wakati huo mgumu zilikufanya ushinde kuendelea kumsimamia.
Changamoto mgumu. Mimi nikamwambia maana kuna watu pia walikuwa kama wanamtaka nini, umenielewa?
Okay.
Mimi nikamwambia bwana cheki, sasa hii wakati mgumu nini, tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini mimi nilikuwa available. Hata baada ya kutoka kuna videos ambazo alikuwa bado na support mimi, umenielewa?
Ah.
So ilikuwa ni kama familia. Sasa nikifanya session yangu yuko hapo and all that, yeah.
Okay. Okay. Alright, wacha tusikie ngoma nyingine kutoka kwenye album Dear Ex. Kila mmoja na ex wake.
Yeah.
Mimi na ex wake, msikilizaji unaye ex wako. Na ni ngoma ambayo najua kwamba why I like this song is kwa sababu inahusiana na kila anayesikia. Otile Brown, umekuwa kwenye mahusiano mengi na uko na ma ex kadhaa. Na exes ambao umekuwa nao wanatajika. Unajua?
Yeah.
Was this song inspired by your exes wale ambao ulikuwa nao?
Yeah. Yeah.
Wao ndio wali inspire. What do you have to say about
Si hao wengine inategemea ni yupi. Yeah, usikurupuke tu
Nabayet inakuwaje? Nabayet.
Yeah, ali inspire. Yeye ndo ame inspire wimbo.
Oh, Nabayet ndio aliinspire wimbo huu. Okay.
Yeah.
What happened?
Life happened. Umeelewa? Yeah, maze, life happened. Nahisi sikuchukua muda wangu. Yani kijana wakati ambapo alikuwa amejicommit, yani kijana alikuwa anakurupuka and all that.
Wewe haukuwa tayari.
So
Do you regret it?
I used to, when I was on that zone ambapo ulikuwa naimba huo wimbo, yeah, ulikuwa najutia and all that. But yeah, wakati huo lakini unajuaje, saa zingine wanaume tunazingua, saa zingine walafu ukiregea ukitaka kuweka mambo sawa unakuta si yule mtu ulimjua.
Umejaribu labda kumfikia? Aha. Too late. Ah.
Umenielewa?
Okay. What do you have to say about Vera Sidika?
Ah, we.
Amekuwa hapa, amekuwa pale.
Be a badness. Yo, Grace is out. Easy.
Mbona hutaki kuzungumza?
Aye.
Mbona hilo umeliweka pembeni?
It's all love.
Ah, okay.
Yeah.
Pole kwa kumpoteza mtoto wako kabla hajazaliwa. That was a painful experience.
Very, very.
Mkoje na mchumba wako?
A lot happened. Yeah, maze, life happened, man. Mambo, maisha na mengi unajua.
Uko mwenyewe sasa hivi? Yes. You're not with her?
No, I'm seeing someone right now.
Ah.
Yeah. I'm seeing someone but not her because tulipopoteza mtoto mambo mengi yalifanyika. Unajua mtoto, mkipoteza mtoto si jambo la kawaida maze. Huwa kuna kuwa na mambo mob.
Okay.
Yeah, yani mtoto unaweza mpoteza hivi mambo yakawa yani hayako sawa tena.
Okay. Kiukweli.
Yeah, because it's a emotional, it's a mental thing.
Okay.
Yeah.
Kabla hujaondoka, Magix Enga ni msanii ambaye mlifanya naye kazi. Mmefanya naye projects nzuri sana. Ngoma yake actually ambayo ulifanya naye is one of my favorite actually, hapa pia tunaichezaga sana japo ni ya kitambo.
Yeah.
He has been through a lot. I'm sure you have heard about that. Ulipata labda kuwasiliana naye ama kumreach out wakati ambapo alikuwa na kipindi kigumu?
Bado mimi mwenyewe nahisi sipo tayari tu.
Kisa?
Kuna mambo ambayo alifanyika kabla hiyo hatua ifikie.
Oh.
And that's why I tell you bro, me I never hold grudges bro.
Ah.
Me I teach lessons because I move with pure intentions. Umenielewa? Pure. I'm a very spiritual person. Yani ukiniona kwenye social media na sehemu, yani kama unielewe unaweza dhani huyu jamaa ni jamaa fulani hivi, sijui anajisikia. Oh bro, mimi mtu fulani humble sana mzee.
Umeelewa? I move with pure intentions. So kuna vitu ambavyo vilifanyika hapo kabla na nilimuelezea hii situation ambayo inakuja ku happen kabla haijatokea. Umeelewa? Kabla haijatokea nilimwambia. Lakini sasa ndo hivyo. Ile upande wangu mimi nahisi siko tayari. Nikiwa tayari I'll reach out. Na upande wake pia nahisi kwamba hayupo tayari Umeelewa?
Okay. Ngoma ambazo niliona katika one of the interviews alifanya kwamba alikuwa amention kwamba alikuwa anafanya kazi na wasanii lakini sio wote walikuwa wanamlipa, mlikuwa wanafanya ku vibe tu. Were you paying for the tracks labda ambao mlifanya naye ama ilikuwa tu na vibe?
Kuna nyimbo ambazo zilikuwa, sitodanganya, kuna nyimbo ambazo zilikuwa ni vibe. Na kuna nyimbo ambazo mimi nililipa and all that, umeelewa? Yeah, saa zingine huu usanii haiko jinsi unavyoifikiria. Yaani vile watu wanavyofikiria. Yaani mtu unaweza oh bana sijui walifanya huku nilipa. Haiko hivyo yani, umeelewa? Kwa sababu kuna time mkivibe ni story ya oh mwanangu tu vibe tujaribu tujenge kitu, umeelewa? Iki happen i happen, isipo happen haija happen.
Ndio hivyo. Okay.
Umeelewa? Lakini sasa ni mpaka baadaye wewe umekuja umetia, you put in work, umefanikiwa kwa mambo mengine, ndio mtu anafikiria wakati ule ambao ulikuwa.
Okay. So your parting shots, neno lako la mwisho?
Yo, it's busy man, one hand I juggle them both. Be a badness, Grace is out. I promised you. Mimi nilikuambia mzee, kazi ipo kwako, mimi nishamaliza kazi yangu. Nilichobakiza ni promo na video zingine hatari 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 hatari, moja baada nyingine. Be a badness is he.